La mabingwa wa kihistoria ligi ya kandanda Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, wakati huu wapo katika dimba la Mbarali Estates, kwa maana Highland Estates hapa Mbarali mkoani Mbeya, tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Ihefu Sports Club. Ni mchezo ambao hapana shaka ya aina yoyote wananchi wanazitaka alama tatu kuhakikisha kwamba kile wanachokihitaji kwenye msimu huu, kutetea kile ambacho walikipata kwa msimu uliopita, shughuli yake inaendelea, si kwamba inaanza, kwa sababu tayari walishaanza kwenye michezo mitatu iliyopita wakiwa na wastani mkubwa zaidi wa kufunga magoli kuliko timu nyingine yeyote ile kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Sasa wako Mbarali, aliyeko mbele yao ni Mbogo Maji, mjukuu wa Mbogo Maji, Ihefu Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya mwisho kama kanuni zinavyomruhusu timu mgeni kuweza kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwa saa ile husika ya mchezo. Unashuhudia nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huyo ni striker lao Hafiz Konkoni, namwitaga kaka Hafizi. Kaka Hafizi yuko hapa, unamshuhudia namna ambavyo anajinyosha nyosha tayari kuona namna gani ambavyo anajiandaa kwa mazoezi kuelekea kwa kabili Ihefu Sports Club hapo kesho. Usisahau kwamba ni miongoni wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, licha ya kwamba mwalimu Miguel Angel Gamondi amekuwa sio sehemu ya wachezaji wake anawapa nafasi kwa wakati muda mrefu. Huyu ni kocha wa viungo akiwa anapanga panga vile visoma alama, visoma wakati, visoma mbinu vya wachezaji ambavyo huwa wanavaa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kama ambavyo unashuhudia akiwa anapanga kila chenye namba, kwa maana kimoja kina namba ya mchezaji husika na kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Kumbuka wananchi wanaingia katika mchezo huu wakiwa wanatoka kwenye mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakifanikiwa kushinda goli 1-0, na mwenye alama ya kuchukua sasa ni Maxi Mpia Nzengeli, yuko hapa, waziri wa nidhamu ama mwalimu wa nidhamu, discipline master, akiwa hapo akiwa anavaa kila kitu ambacho kinaeleweka. Wakati huu unamshuhudia Jesus Ducapel Loko na yeye pia akiwa anachukua na wachezaji mbalimbali. Yuko hapo Gift Mauya, Kenneth Musonda, nahodha msaidizi Diki Jobu, bila kumsahau mshambuliaji bwana mdogo Clement Mzize pamoja na wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nimekuambia tu kwamba Young Africa wanaingia katika mchezo wa hivi leo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo uliopita wa ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Chamazi Complex uliowavusha kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka dahari kuweza kupita huko, lakini tayari ni historia. Wanarejea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Aliyopo mbele yao ni mjukuu wa Mbogo Maji, Ihefu Sports Club. Kumbukumbu za mara ya mwisho katika hili ni kumbukumbu ambazo si za kufurahisha sana kwa wananchi, lakini hapana shaka aina yote, kila mmoja na matumaini mazuri dhidi ya kile ambacho kinakwenda kutokea hapo kesho. Ni matumaini makubwa kweli kweli. Mlinda mlango namshuhudia Djigui Diarra huyo hapo akiwa na mimi napendaga kumuita Safari na Muziki. Si mwingine ni Yao Kouassi Attohoula, Safari na Muziki. Akichukua mpira huyo ni safari na muziki kweli kweli, anawanyosha hatari mpaka anashika vichwa. Yuko hapo mlinzi wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans, jezi nambari 21 mgongoni, Yao Kouassi Attohoula, wenyewe wanapenda kumuita Jeshi, kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Wakati huu sasa, wakati mazoezi yanataraji kwenda kuanza, ni jukumu kubwa lililopo kuona mwalimu Miguel Angel Gamondi ana jukumu kubwa la kuwaonyesha sasa kwamba wakati huu tunakwenda kuanza kwa ajili ya dua, na wahusika wote wana jukumu hilo, akiwemo mzee wetu meneja wa muda mrefu ambaye kwa sasa ni mratibu wa kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, mzee Hafidh Saleh, na yeye pia anaungana na wengine. Jukumu la meneja kumbuka nalo Walter Harrison. Lakini hivi ndivyo ambavyo wakati wa kupeana dua, lakini pia na mazungumzo ya awali kabla ya kuanza kwa mazoezi husika kuelekea kwenye mchezo huo. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa ninachokiona hapa ni sawa, ni tunaweza kusema ni full mkoko huko hapa baada ya mchezo wao uliopita. Namuona mlinda mlango Djigui Diarra, bila kumsahau Abu Twalib Msheri, Simoni Metacha, Boniface Mnata. Bila shaka taarifa zake tutakuwa tuzipata kwa meneja. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia, lakini upande wa kulia namuona Yao Kouassi uko pale na wachezaji wengine wakina Mudathir Yahaya. Kushoto nimemwona mzee wa kutuliza, si mwingine bali ni mtaalamu mzee wa kumwaga maji Joyce Lomalisa.
Mutambala. Wakati huo anamsikiliza mwalimu wao Miguel Angel Gamondi mwenye jukumu la kueleza kila kile ambacho kinaendelea, lakini pia maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Unafahamu kwamba moja ya timu ambazo ni za kuchungwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni wananchi Young Africans. Kumbuka mara ya mwisho katika historia ya wao walichokuwa nakihitaji kwenye kutekeleza unbeaten yao ya 50 ili kuja katika ni vijana wa Mogomaji, wakati wanacheza katika mchezo kwenye maandalizi, wakati huo wakiwa hohe hahe Ihefu Sports Club, lakini bado haikuwa kazi rahisi kwa wananchi, ama ilikuwa kazi ngumu kwa wananchi kuweza kuwaendesha vijana hao na kufanikiwa kuifanya unbeaten iendelee kufika 50. Badala yake iliishia kwenye unbeaten ya 49. The rest ni history, lakini kimsingi wakati huu wameshinda michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, michezo miwili wakishinda magoli matano matano, kwa maana kwamba walianza dhidi ya KMC, baadaye wakacheza dhidi ya JKT Tanzania magoli 5-5 kabla ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Namungo Football Club. Unamshuhudia hapo Amani, mtaalamu kutoka kwenye eneo la digital wa Yanga Afrika, hapo akiwa anachukua vitu vile, vitu vyote unavyovishuhudia kwenye mitandao ya kijamii ya Yanga Afrika. Mtaalamu yuko hapo pamoja na kosi lake naloloweka. Wapo akina wanangu Frank Junior Mpelumbe akiwa ni mtaalamu wa kupiga picha, lakini clip kama ambavyo unashuhudia hivyo, Amani akiwa ana shoot kisha kwamba baadaye kwenye Yanga TV, lakini Instagram kule kwa Yanga, basi unashuhudia kila kitu kikiwa mujarab kweli kweli na unajivunia. Hatimaye wakati wa mazungumzo kabla ya habari umekwisha, ama dua ya mwanzoni imekwisha. Sasa ni wakati wa maandalizi kuelekea kuanza kwa mchezo huo. Pacome Zouzoua yuko pale, lakini Mahlatse Manoka Makudubela Skudu na yeye pia yuko. Yao Kwasi Tohola kama alivyokuonyesha awali yupo, Maxi Mpia Nzengeli yupo. Hapana shaka aina yote. Stephane Aziz Ki na yeye pia yupo baada ya mchezo uliopita kuwa sehemu ya michezo yake, kwa maana mchezo uliopewa heshima ya jina lake Key Day. Walihitimisha Key Day na sasa wanaanza rasmi. Jesus Moloko yuko pamoja na Babu Kaju, Salum Abubakar Salum Sure Boy wakiwa na jukumu hilo, kocha akiwagawa katika makundi tofauti tofauti kama ambavyo unawashuhudia hivyo. Kuna kundi la Stephane Aziz pamoja na Kibwana Shomari, wawili wawili naona hapa Stephane Aziz na Kibwana Shomari, Kennedy Musonda na Daktari Khalid Aucho, wakati namuona Gift Fred akiwa pamoja na bwana mdogo Dennis Nkane. Hafiz Konkoni, napenda kumuita kaka Hafizi, yuko sambamba na Mahlatse Manoka Makudubela Skudu, wakiwa wanaendelea kuchukua nafasi zao, kila mmoja katika kundi lake akitengeneza nafasi yake inayoelekea. Wakati mashariki mwa uwanja kule anaonekana Gift Mauya yuko sambamba na kapteni wa JKU, si mwingine bali ni Ibra Baka. Wakati huo, wakati pia namuona Mudathiri Yahaya yuko sambamba na Maxi Mpia Nzengeli mashariki mwa uwanja pia vivyo hivyo pamoja na wachezaji wengine. Huyo hapa yuko hapa mzee wa kumwaga maji Joyce Lomalisa Mutambala yuko hapo kama ambavyo unamshuhudia Joyce Lomalisa Mutambala, yeye akiwa na Crispin Ngushi wakiwa na jukumu hilo. Wakati jukumu la nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto analo dhidi ya bwana mdogo Clementino Clement Mzize. Halafu wale wazee wa kazi safari na muziki yao Kwasi Tohola jeshi yuko pamoja na Pacome Zouzoua wakiwa na jukumu hilo la kuona wanarejesha huo timamu kama ambavyo nimekujuza hivyo. Jukumu kubwa lililopo ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Hapana shaka ni kuionja testi ya uwanja wa Highland Estates kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Testi yao kwa mara ya mwisho wataikumbuka namna ambavyo walipoteza magoli 2-1, lakini si sababu ya kuona namna gani ambavyo inaweza kuwaathiri kuelekea katika mchezo wa hapo kesho. Licha ya kuwa mwalimu Zuberi Katwila pamoja na mchezaji wake unamshuhudia hapo nahodha msaidizi Nixon Clement Kibabage pamoja na Nixon Dickson Job wakiwa hapo wote kwa pamoja, wakiwa wako kwa pamoja. Ni vijana ambao wako kwenye zao la Mtibwa Sugar, baadaye Serengeti Boys na sasa ndani ya Young Africans. Tunamshuhudia hapo mwalimu wa nidhamu si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli akiwa pamoja na Mudathiri Yahaya Abasi, mchezaji aliyefunga goli lililowapa ushindi wa alama 3 katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakikipiga dhidi ya Licha kwamba zilikuwa dakika za usiku usiku na za jioni, lakini wananchi wanasema usijisifu kabla dakika 90 hazijaisha. Yaani hata kama zimeisha kabla ya kipenga, basi utakuwa hujatoboa. Wakati huu nawashuhudia wenyewe wenye mamlaka kusimamia bench la ufundi, mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Musa Susu wako hapa kuhakikisha kwamba wanapeana maelekezo kuona namna gani ambavyo wanaelekea wanatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bensawia kujiandaa dhidi ya vijana wa Ihefu Sports Club. Wakati huo mwalimu wa viungo anawaita, anaambia fanyeni ngangale ngangale, kila kitu kiwe ngangale ngangale. Wakati Miguel Gamondi anasifika kwa mbinu na ufundi wake pale unapokwenda kucheza, lakini usahau fiziki na kila kitu kwa wachezaji kipo chini ya mwalimu wa viungo, kwa sababu yeye ndio mwenye jukumu kubwa kisha anatekeleza kila kile ambacho kabla mwalimu mkuu hajaweka mbinu zake kuelekea kwenye mchezo husika. Hii ni Ayoma TV, unaendelea kutushuhudia. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakupa taarifa, ripoti, habari na matukio yote ambayo yanajiri kutokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Wakati tulikuwa tunazungumza nayo kutokea kwenye dimba la Highland Estates hapa Mbarali mkoani Mbeya. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango.